Kipindi ambacho ni kigumu, mimi ni Mkristo na mimi ni mzee wa kanisa. Sasa ananipigia simu usiku, anasema baba, mguu unawaka moto, mguu unawaka moto. Lakini hata upande mwingine nao pia wakawa wanasema yeye anampiga mwenzake mwiba. Ya, sasa ile maana yake ni uchawi, si ndio? Sasa uchawi kwa mtu ambaye ni Mkristo kama mimi, ninashindwa nianzie wapi? Kwa hivyo tukawa amepitia ugumu akiwa Simba. Akiwa Simba. Mimi nimecheza mpira, ninajua mnapokuwa kwenye nafasi moja wachezaji wazuri wawili, na lengo la mchezaji kila wakati anataka yeye ndiye awe chaguo la kwanza. Kwa hivyo alivyokwenda pale Simba, alikwenda kama chaguo la pili, lakini kila nafasi ilivyokuwa inapatikana akicheza ni kama wanashindana vile na mwenzake, na ile ilijenga mazingira magumu. Ni kinamtia moyo na unajua mtu akiwa na tatizo unaweza ukamwambia kitu fulani, akifanya na Mungu akakubaliana, basi akipona anasema basi nimepata tiba. Kwa hivyo wakati mwingine usiku anawaambia wana mguu unawaka moto, anamwambia wana chukua maji ya baridi, weka chumvi, loweka mguu. Kwa vyovyote ile reaction lazima italeta unafuu fulani. Anasema afadhali baba. Unaona? Kwa hivyo hicho kipindi ambacho amekaa Simba hiyo miaka miwili ilikuwa ni migumu sana kwake. Ya, kwa sababu timu zetu za Simba na Yanga pamoja na kucheza uwanjani, lakini kuna watu wako nje wanaitwa mashabiki. Nao wanaamua. Sasa akasema huyu asipangwe. Si ndio? Kwa hivyo kila mchezaji anakuwa na shabiki wake. Kwa hivyo kipindi hicho kilikuwa ni kigumu, na mpaka anatoka nafikiri wote Watanzania wote wameona unafuu kwamba huyu kijana alikuwa ni mchezaji kweli. Kwa hivyo kwa umri wake bado mimi natarajia kwamba bado tuna hope kwamba ataendelea kucheza vizuri kama Mungu atamuepusha na majeraha. Yeah.
Ni mambo tu ya nje ya uwanja ndio yalikuwa kikwazo kwake au hata kiwango cha ambaye alikuwepo katika nafasi yake?
Kiwango chake kilikuwa kizuri. Akipewa nafasi alikuwa anacheza. Nakumbuka kuna mechi moja walikuwa wanacheza na KMC. Alichomesha KMC wakaifunga Simba. Mashabiki hawakuona vizuri. Lakini wakiwa wamekwenda kucheza mechi moja nje akafunga. Imani ile ya mashabiki ikarejea. Kwa hivyo yeye sio kwamba alikuwa ni Israh, sio mtu ambaye anacheza mpira wa kufundishwa. Yeye anacheza mpira ambao ni wa asili, na mimi kwenye ukoo wangu mpira upo, hawa hapa wote hao wacheza mpira. Sasa kocha kazi yake ni kuifanish, yani kuserehesha ili mfumo ule anaotaka huyu aweze kucheza. Kwa sababu wakati ameanza kucheza mpira alikuwa anacheza mbele. Lakini kocha yule wa simkumbuki jina wa Serengeti Boys akasema, wewe kwa kimo chako ukipigiwa mipira ya juu utakuwa unanyang'anywa na mabeki warefu. Sasa ni vizuri ucheze mbele kwa kuanzia nyuma. Ndio maana unaona anacheza namba 2 lakini ana overlap kwenda kucheza kama forward na anafunga. Kwa hivyo ni hivyo.
Ukizingatia msimu huu umekuwa ni msimu bora sana. Na umetuambia kwamba ana mkataba mgumu sana na Singida, lakini amekuwa na kiwango kizuri Yanga. Wewe kama mzazi utamani kumuona akiendelea kuitumikia klabu ya Yanga kwa sababu ni timu kubwa na inashiriki michuano ya kimataifa?
Hili swala ni la kimkataba. Hakuna mchezaji asiyependa kuichezea timu bingwa. Yanga ni mabingwa. Singida hawajawahi kuwa mabingwa wa kombe lolote. Kwa hivyo kila mmoja anapenda achezee timu ambayo inakuwa na makombe. Kwa maana kwamba leo tukionana naye atanikabidhi medali hizi kwenda kuzitunza. Unaona, ambazo zimetokana na Yanga. Laiti kama msimu ungeisha akiwa Singida, angekuja bila medali, angekuja na ile medali ya mshindi wa pili ile iliyopatikana Zanzibar. Ndio. Sasa sijui mimi kama kabati langu medali zinaongezeka Sijui nani anaweza kapenda acheze kwenye timu ambayo haiwezi kumpa medali. Lakini Singida kwa jinsi ambavyo uongozi wake ulivyo, mimi naiona future ya Singida kama Singida ni moja ya timu inayokwenda kutoa upinzani kwenye hizi timu zetu kubwa mbili. Kwa hivyo hata akiwa pale bado mimi sina wasiwasi. Angekuwa kwenye zile timu za kuanzia namba 5 kurudi chini, ningemwambia bwana, sasa hapa tunaporomoka. Lakini bado nina matumaini makubwa kwamba baada ya kumaliza huu mkataba au itakavyokuwepo vinginevyo hapa katikati, mambo mazuri bado yanakuja. Umri unamsapoti na uwezo wake pia unamsapoti, na sisi kama wazazi pia tunaendelea kumsapoti. Yeah.
Wewe binafsi ni shabiki wa timu gani?
Isra ameniingiza kwenye changamoto kubwa sana, kwa sababu ni mtoto wangu wa pekee ambaye anacheza mpira unaoonekana. Mimi kiasili nilikuwa mshabiki wa Yanga, lakini alivyocheza Alliance hapa ilikuwa lazima sisi kama familia tuwe na jezi za Alliance kwa ajili ya kumsapoti. Alivyokwenda KMC ilikuwa lazima sisi kama familia tumuunge mkono KMC. Hata anapocheza na KMC nacheza na Yanga, lakini Yanga inapoifunga KMC najisikia kama sio vizuri sana. Unaona? Kwa hivyo mimi nimevaa jezi za Simba. Nimevaa hawa jamaa.
Na ni shabiki wa Yanga.
Nimevaa jezi za Simba. Unaona?
Wakati ni shabiki wa Yanga.
Kwa sababu lazima nimsupport huyu bwana. Kwa hivyo tukamaliza kule, alivyokwenda Singida, unaona nina jezi ya Singida. Kwa hivyo lazima mimi niendelee tu kumsupport. Lakini Yanga wanafanya vizuri. Alivyokwenda Yanga, akasema alhamdulillah yuko pale, lakini nilijua yuko kwa mkopo. Ya, kwa hivyo sijasumbuka kutafuta jezi ingawaje ninazo.
Ya Yanga. Unayo. Kwa sababu ni shabiki wa Yanga.
Kwa sababu ni shabiki wa Yanga. Sasa anarudi Singida, kama hawatakuwa na mazungumzo tofauti basi tutaendelea kukaa Singida. Sababu lazima nimsupport, sina namna nyingine. Sababu kama majirani wanasema huyu baba unajua kijana wake anachezea Singida, alafu wakati huo umevaa jezi ya Simba. Kwa namna fulani kama kuna mtu ambaye maisha ya mpira yamemtesa ni mimi. Navaa jezi za timu ambazo sizipendi ili kumsupport kijana. Yeah.
Hawana ile spirit ya kiuchezaji, ila watoto wao ndo wana hiyo spirit ya kiuchezaji. Una nini cha kuambia kwao? Je, kuwasapoti au wasiwasapoti, waache waende wenyewe, au una nini la kusema kwa wazazi kama hao ambao hawajapitia katika masuala ya kimichezo?
Yeah, for the record, kaka yake na Isra amechezea Mbao. Kwa hivyo alipanda na Mbao akashuka na Mbao. Baadaye sasa tukamwambia bwana, wewe sasa kwenda kuchezea hizo timu za Arusha Arusha sijui wapi huko, hapana, achana nazo. Kwa hivyo sasa hivi anasimamia shughuli fulani ambazo tunazifanya. Kuna vitu fulani ambavyo sisi wa Afrika hatuvipi heshima. Mtoto kucheza mpira zamani, hata wakati sisi tunacheza tulikuwa tunaonekana kama watu wanaopoteza muda, kwamba unaacha kazi zako unakwenda kulala kambini ili kesho ukacheze. Ilikuwa inaonekana kama tunapoteza muda. Lakini sasa hivi mpira ni pesa. Huyo bwana kwenye mkataba wake wa miaka 2 hela aliyolipwa ndio pension yangu mimi niliyofanya kazi kama miaka 20. Yeye analipwa hiyo hela kwa miaka 2. Sasa hivi Watanzania na sisi wa Afrika tunang'amua kwamba kumbe mpira ni ajira. Unaona? Sasa leo hata usipomwambia mtu, Yesu anaangalia. Ukienda huko vijijini watu wamegawanyika, Simba, Yanga, hivi vibanda vya kuonyesha mpira ni vingi. Kwa hivyo watu wanaona, wanajifunza kwa kuona. Lakini kipindi chetu kile watu walikuwa wanaona hii michezo kama vitu vinavyopoteza muda. Kwa hivyo sasa wazazi sasa hivi kama yule ambaye hataki kuona na akajifunza kwa kuona, na mshauri kwamba ni vizuri ahakikishe kwamba anaibua vipaji vya watoto. Sio lazima iwe mpira tu. Huyu bwana ni mkimbiaji mzuri. Kwa hivyo lazima umsupport kwenye kile anachokifanya.
Unakwenda shuleni unaangalia wazazi, walimu wanasemaje kuhusu talent alionayo mtoto, alafu na wewe unamsupport kwenye ile talent.